Wenye walionishambulia, mmoja ni mtoto yangu, mwingine ni wa dada yangu na mwingine ni wa ndugu yangu, watatu. Sasa si wamenishambulia huko, wamenigonga, wameniangusha chini, wakachukua mota usiku, wakaja saa hiyo hiyo ndio walikuja kutenda hiyo kitendo hapa, hiyo usiku hiyo hiyo ndio walikuja kushambulia huyu bibi na wakamchoma, wakachoma nyumba yangu mpaka wakamuua. Iko panga, iko kisu ya mbucheri na vimbo. Hiyo kisu ndio imenikata huku. Si walikuwa wameniambia wataniua, hawana sababu. Hawakuwa wametoa sababu, lakini hakuna sababu. Sababu wanakaanga kwangu. Mimi ndio hukaa huko. Hao ni wageni tu wanakuja kwangu, siwezi kuwafukuza, lakini mimi ndio hukaa huko. Juzi ni unajua title za hapa zilitoka. Alafu jamaa mwingine akaja na matitle akaniambia hii shamba yenu ujue uende huko chini, hapa unakaa si kwako. Ile title iko hapa ni ya ndugu yako, anaitwa Paulo Mvengei. Si nikaenda huko kwa lands, nikaanza nikanunua map haya, nikajaza zile fomu za search. Alafu ile search ikatoka kesho yake. Kutoka nikaangalia hivi hiyo fomu nikaona title ilichukuliwa 2013. 2013 na ile title ile hiyo shamba 1761, si unajua ndio nakaa, jina ile iko hapo ni ya ndugu yangu Mpengei, Paulo Mpengei. Kwa hivyo mimi ni kama squatter, sina shamba hapo. Nyumba yangu ni ya room mbili na imechopwa na nyundo ikaanguka hivi hiyo mabati. Haya, ndani kulikuwa na kabati, kulikuwa na television, kulikuwa na solar. Sasa hizo vitu zote zimevunjika. Ni kama hapa tu hapa vile wamefanya. Hapa kulikuwa na solar, sasa hiyo imechomwa, television mbili zimechomwa, hata nguo. Sina hata nguo ya kuvaa. Wamechoma yote.
Kwa majina naitwa Jackson Makau Ngui kutoka Machakos, mahali inaitwa Chambuko Kadhuma. Mimi nilishambuliwa na wenye walinishambulia, angoli yangu alikuja akasema kuna ripoti imetoka Mtito Andei ya baba. Na baba, kwa sababu baba alikuwa amepigia mama simu akamwambia alikatokatwa akaumizwa sana, hiyo ikaninguza. Kwa hivyo nikaamuka nikiende niongee na angoli yangu. Kuamuka kuongea na angoli yangu, ndo watu wengine kama 20 wakatokelezea kutoka kwa nje ya gate. Ango wangu ule wa pili akakuja akanikamata, akaninyonga na akaniangusha chini. Bahati nzuri nikaponyoka kidogo, nikapiga duru. Sasa kupiga duru wakanikamata tena, wakanifuruta mpaka kwa jiko yetu. Hapo wakaanza kunipiga marungu, wakanipiga rungu. Sasa mama kusikia akafungua mlango. After kunipiga rungu, mama si amesikia nimepiga duru, akafungua mlango akakuja. Mama kukuja wakasema walikuwa wanataka mama. Wakamfunga, wakamwangilia petroli na wakamfuruta mpaka kwa nyumba, wakawakisha, wakamchoma. Sasa mimi kuamka, wakanipiga tena ile mbaya sana, alafu wakanikatakata, nikakuwa unconscious. Sasa kutoka hapo mimi sielewi, sikuelewa tena. Niliamka asubuhi nikajipata kumbe niko hai.
So wenye walikushambulia una
Kuwafahamu nafahamu wenye nilikuwa najua. Most of them they are my relatives. Kwanza, to make matters worse, wawili ni uncle zangu, kama tano hivi ni makazini zangu, wengine ni watu wa ukoo. Nawajua na nawafahamu, ni watu wenye tunajuana, tumelelewa pamoja, na hata sijui hicho kitendo walitenda kwa sababu gani. Na kujihami venye walikuwa na mapanga, kwa sababu hata walitumia mapanga kunikata.
Walikuwa na hii vitu ya kuweka kwa jembe, miti, na wengine walikuwa na marungu. Wenye nilihisi, I just felt like also mi niingie ndani tuendelee kuchomeka na mama, kwa sababu to me ni kama niliona maisha kwangu imeniishia kabisa. Chenye mi naonelea, kwa sababu baba alianza kufuatilia shamba after kupata fununu ya kwamba shamba imerejistiwa na namba, imerejistiwa na jina ya uncle yangu. I think shida ilianzia hapo. Nafikiria shida ilianzia hapo.
Unaweza tuelezea kitendo kilifanyika kama saa ngapi hivi?
Ilikuwa almost saa 11 kwa sababu hata alamu ya bibi yangu ilikuwa imelia, ndo at least ikifika saa 11:30 aamke akamue.
Saa 11 asubuhi ama?
Saa 11 asubuhi.
Ni baba yangu aliacha kama ametugawia, kila mtu anakaanga kwake hapa. Mama ako na shamba yake, haya ndugu zangu kwa kila mtu ako na shamba yake, haya kambu tuko na shamba na kila mtu amegawawiwa. Hata hawa mandugu, hawa vijana vijana wamegawiwa, kila mtu ako na shamba yake. Sasa sijui ni wivu, sijui ni nini, sijui ni sheitani amewaingilia Kaini kama Kaini.
Na sasa niko na swali ya mwisho.
Tunaomba serikali kama itawezekana ione mahitaji yetu. Kama jana polisi walilala hapa karibu polisi 20 na wana mabunduki jana. Tunaomba hivi hata hii eneo tuwe tunazungukwa na polisi sababu hiyo ukora ikiendelea hivi hii area itakuwa hopeless.
Sawa.
Naomba serikali ituangalie maslahi yetu, sababu ikitoka kwangu itaweza kuja hata kwako. Usinicheke. Inaweza kuwa kwangu leo, kesho kwako.
Sawa. Haya.
Ni ya wapi?
Chambuko. Chambuko.
Alifanywa nini? Nyumba yake ilichomwa.
Mamake Mutuma anaongea kwa Madam, uko sawa?
I want to confirm that after there is a woman who was murdered within Machakos sub-county in a village called Shambuko. She was murdered when her house was burned while she was inside. And when we visited the scene, we got from the members of public that it was not a normal incident of fire as we had earlier thought when we were rushing to the scene. We established that the house was burned and the woman was burned beyond recognition. We started our investigation, and so far, through the help of the members of public from Chambuko village, we have managed to arrest Five suspects who are in our custody. We are doing investigations of murder of one Juliana Mwikali. After our investigations, we shall arraign the five suspects in court. Juliana, the deceased husband, the family have got two homes, one in Mtito Andei and another one in Machakos. What we have gotten from the members of the public and from the husband of the deceased is that first, before the assailant came to attack the deceased in their home at Chabuko, they had started by first attacking the husband at Mtito Andei. Then they later came down. We have learned that they used a motorcycle. They came down to Chabuko in Machakos, where they set this home in fire. They injured the husband, who have a fractured hand. He have serious cuts, wounds in the head, and also the son to the deceased was also injured. In total, the family members who have been injured during this time that the suspects were attacking the family, there are in total 4 of them. We have established so far the cause of all this is about a land issue, but so far I will not talk much about the land issue because the matter is still under investigations. The family members are assisting us to get to understand how the land issue has caused the death of Juliana Mwikali and also the family being attacked so seriously.
Okay, I knew about my mom's demise through a call from my sister.
Yep, pick. Hivi unaweza sauti kidogo, ongeza kidogo kama unaweza. Sawa.
I'm just doing this for the sake of my mom. I want my mom to get justice. I want my brother and also my father to get justice. So I hope they will get the justice. I know I don't have the energy to do this, but I'll just try for them to get justice. And I know God is going to help us through all this. So my sister called me and told me about the incident, and she told me my mom was no more. Then because I know I love my mom, my mom was to come to visit me. So when I heard she was not longer there, I felt so bad. I know she was my everything, and not imagine I'll never see my mom again. And so when I heard that, I cried, and my son was just comforting me, and my colleagues, the people I stay with, they came to me, and my colleagues, they taught me to travel together with my colleague who assisted me. We came together here at home when he came here, because we were told not to step in the land, which had some issues, so we were told to go to my brother's place. When we went to my brother's place, that's when I found my brother who was so much injured. My dad was also beaten, and my dad was beaten one day before my brother and my mom. And then when I found my brother, he explained to us what happened. When those people were torturing my mom, they were beating my mom. They beat my brother first, and they thought my brother had already died because my brother was bleeding so much. They did cut him. He couldn't just He couldn't help my mother, and my mother was all by herself. Confirmed my mother was no longer there. So I had to call my brother to take me home because I couldn't go alone. I feared the insecurity in the area. So when I went with my brother, yes, I found my mom's house was burned. And where they were beating my brother, the blood was all over. And even my mom's house and even my mom's blood is still in the house. And they told us not to step in the compound again. And sometimes back, my dad had been told this land does not belong to us and his name was not in the land. So my dad had to go and search. And he confirmed the name which was written in the land was not his. So they were beating him, telling him he will never step in that land again and they will make sure we all go away. And I remember my cousin, I even have the chat. I took the screenshot, those who beat my brother. I remember he wrote, they will come and burn our house, and they will also come and chase us away. I still have the chat with me. And it was my mom. And I had my brother.
Okay, naitwa Daniel Mutiso. Huku ni kwa mjomba wangu. Nilipata ripoti asubuhi sana kwamba kuna janga limetokea. Mara hiyo tu nikachukua boda nikafika. Kufika nikapata kuna watu wengi wanataka kuona nini kimetendeka, lakini wamewekwa mbali kidogo na nyumba. Nikasikia, nikaangalia kweli kumechomeka. Nikaingia kwa nyumba wakati wa kutoa mwili, kweli mwili ulikuwa umechomeka. Nyumba ndani pia imeungua, mwili umeungua. Tukabeba mwili ukimwaga damu kutoka kichwa na tukatoa nje, tukapeleka mochari, ambacho sio cha kupendeza. This is something that should be discouraged completely and justice should be met on the perpetrators. And kwa sababu hiyo ni mambo kwa serikali, tunaachia serikali ifuatilie na ikisha jambo hili halitawahi kwa kijiji hiki ama kijiji kingine chochote Kenya, kwa sababu kuna sheria.
Naam, unaweza tuelezea?
Mama alikuwa amechomwa, mtoto wake yule anakaa na yeye alikuwa amekatakatwa kabisa, amechinjwa kuchinjwa, lakini walimwacha ni kama wakafikiria amekufa, lakini hakufa. Mwenyezi Mungu akamweka hai. Wale walikuja kuitika mayowe wakaja wakakuta amekatwakatwa, is bleeding, wakamharakisha hospitali mara moja, akasaidika, amesurvive. Iwe hakufa. Walidhani wamemuua, lakini ako hai. Wakati tulipofika kama inavyostahili, hii ni scene of crime, hatukuingia, tulingoja mpaka polisi wakaja akafanya kazi yao, alafu wakatuita tuwasaidie kutoa mwili ambao ulikuwa umechomeka nje. Katika kutoa mwili sasa, kule kuinua, kupanga vizuri kwa blanketi, is then we noticed kwamba mikono yake ilikuwa imefungwa na binding wire, miguu pia ilikuwa imefungwa na binding wire. Kwa hivyo yaonekana walimchoma akiwa amefungwa. Naona kwa mafikira yangu kuchomwa hivyo na kufungwa hivyo, na kulikuwa pia dalili kwamba amepigwa kichwa, lakini vile walimkatakata mtoto wake ambaye angemsaidia, ikawa hawezi msaidia mama, so they had all the time because kijana angemsaidia mama.
Eleze haswa, tunaelewa mama ameolewa. Bwana.
Mjomba wangu kwanza ni mzee asharetire, hakuwa karibu, alikuwa amesafiri pande za Kambo. Kwa hiyo mama alikuwa kwa nyumba, bwana yuko. Kwa hiyo akikatakatwa bwana yuko angemsaidia. Na huko baba alikuwa ameenda pia naye, hata kama alikuwa hapa hangemsaidia kwa sababu huko Kambo alipofika pia naye alikatwakatwa. Hivyo kama vile nilikuwa nimesema, mjomba wangu alikuwa mbali Kambo, kwa sababu pia huko kuna shamba lingine lao la boma la baba yao, na huko pia yeye alikuwa amekatakatwa, na baada ya siku moja huku mama amekatakatwa. So definitely we leave it to the police, but it seems ilikuwa ni planned, kitu imeungwa vizuri ikaundika.
Mama mingi vile tu.
Twenda tukale ba munene obanza nyumba.
Ukiwa mask. Na mask.
Kwanza
Kwanza hiyo kama na story mzima mama ataki. Yaani venye mundu ngena no.
Tueleze kazi.
Mzee ya kamera.
Ngati lazima.
Nini tena huko kwa mlima huku chambuko huko kuna kwa vinafanya. Chambuko. Kila vile ndio
Acheki kiwa giana.
Ndoto lecho la cheki.
niwe na anaume angi na yu dose ila naendie na vikomusio uti kwakwa simu naona mota nini yoka ikuite wa matatu iyo ikuite wa matatu we yusi na ano mama namba mboya nyumba akwa na makuli au mia munoni onesa kweli mumu mboya nyumba eno akwa usi twali yo katikani peta ku.
Ino ndezi ya mbona ba. Sawa sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa nilikuwa nimeandikiwa na polisi niende niripoti, sababu nilipofika huko si wananiletea fujo, wananichapa tena. Gari zinakuja mbili, aya, iko gari ya polisi na iko gari ya ndugu yangu. Wanakuja nimefungwa, wanakuta nimefungwa mkono. Sasa askari wanauliza, mbona mmemfunga huyu? Aya, wewe na huyu mko na ukoo gani? Mmoja anasema huyu ni ango wangu. Sasa anaulizwa na polisi na OCS, na unakubali kufunga ungo wako namna hii? Aya, na wewe ni ango wangu vile vile. Aya, mbona mnakubali kumfunga namna hii? Aya, akaenda na wewe ni huyu ni baba yangu. Askari akacheka, akauliza, sasa mbona unakubali baba yako afungwe namna hii? Aya, sasa si hizo gari zimeingia, moja iko na ndugu yangu na mama yangu wako ndani. Sasa OCS akaambia huyu ndugu yangu anaitwa Mutua, Anthony Mutua, akamwambia sababu hii tunaona ni mambo ya domestic, wacha hii mzee tuende naye huko station tukalale naye huko, sababu tukimwacha hapa ako kwa hatari. Si nikaambiwa niingie kwa gari, nikaingia kwa gari nyuma du Mutito. Alafu nyinyi kesho mtakuja tukutane wapi? Mtakuja huko station. Haya, ndu Mutito station. Si nikalala.
Haya, asubuhi saa 2 nikaamushwa. Sasa wamekuja wote, familia yangu ya huko, mama yangu iko, bibi yangu ule anakaanga huko, mama yake huyu wanakuja na ndugu yangu na hao vijana wa kwetu. Sasa tukakalia chini, si tunaanza maneno, tukaongea nao, tukaongea nao, tukaongea nao mpaka sasa ile maneno nimetoa ni ile ilikuwa kwa kichwa yangu, sababu naona hii baba yangu alituacha. Sasa baba yangu akiamka akute hii maneno inaendelea, si itakuwaje? Sasa nikatumwa nikaambiwa, sababu wewe ndio first born, wewe ndio utaenda kugawa hiyo mashamba, sababu huyo ndugu yako ile Kiswahili ametumia anataka kuwanyang'anya hiyo mashamba, wewe ndio utaenda ugawe na ndugu yako wewe anakufuata hiyo mashamba. Sasa si nakuja huku, haya nikaja, haya yule askari akaniandikia nirudi. Ilikuwa lini? Ndo juzi tarehe 31 ndio ilikuwa nirudi huko niende nikaripoti, sababu najua wale nimeshtakiwa disturbance. Sasa na hakuna complainant. Sasa niliporudi saa hii ndio nilikuwa nimefika kwangu kwa boma. Nikaenda nikakuta mama yake huyu, nikamsalimia. Haya, nikaitisha kiti, nikapewa kiti kama hii, nikakaa tu kwa varanda pale hivi. Nikamuuliza, uko na sukari? Enda pale kwa huyo bibi ya kijana yako, ulize kama kuna sukari. Kama una sukari upewe, nitampea pesa. Akaniambia duka alifunga. Sasa nikamwambia basi wachana nayo. Kumbe kuna watu wamekaa pale chini wawili, na iko giza giza hivi, wawili, mmoja ni mwanamke na mwingine ni kijana, nikawatambua. Sasa kukaakaa hivi kidogo, si unajua giza imeanza kuingia, nikasikia ngungu ngungu, sina hapa nakaa hivi ngungu ngungu ngungu, viatu. Haya, kuangalia hivi nikatupiwa nini, nikatupiwa maji na iko na pilipili, pilipili imekorogwa na maji, hiyo ikaniingia macho. Sasa kuuliza mbona mnanitupia pilipili kwa macho, ndio nikatwangwa hii vimbo hii, nikavunjwa hii mkono hii, nikaanguka chini. Sasa mbona mnataka kuniua? Napigwa mateke, napigwa mateke. Huyu ndio alipiga nduru, akaja akawasukuma, si wakaenda, akaniinua akanipeleka kwake kwa nyumba huyo. Sasa namwambia wacha tulale, akanioshaosha nio ile vumbi. Haya, kulalalala kidogo, tukasikia wale vijana wamekuja tena, wanataka kuingia. Kulikuwa na panga hapo, nikachukua panga nikagonganisha chuma, wakakimbia wakaenda. Sasa tukalala mpaka asubuhi. Asubuhi nikaona sitakaa hapa, sababu wale vijana wanaweza kuja wakaniua. Huyu akaniambia twende pale mbele kwa ndugu, kwa jirani yetu, uende ukae huko. Nikaenda kwa jirani yangu, tukakaa mpaka usiku, nikatandikiwa nikalala hapo. Kumbe wale vijana wamekuja tena usiku, wanafikiri niko hapo, hawakunikuta. Sijui huyu ndio ataweza kueleza kutoka hapo.
Nakuuliza hao wenye wali.
Najua ni ndugu yangu, iko vijana ya dada yangu, iko mmoja wa ndugu yangu.
Namba metela we nini? Namba please. Namba please.
Nishambulia mmoja ni Anton Mutua, haya mwingine ni Alex Mwanzia Raila yake walizo.
Nyeta wa Mwanzia.
Mimi nawajua.
Hebu anza sentensi utueleze wenye walinishambulia.
Festus.